Yes, hii ni Zoomer Online TV, ni sehemu ambayo unapata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo, karibu niweze kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kufika mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Lakini kubwa zaidi ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Lakini pia nikujuze tu wewe ambaye hujafanya hivyo, basi una nafasi ya kuweza kubonyeza subscribe na kugusa alama ya kengele, lakini pia una nafasi ya kutuma comment yako, nasi tutakuwa tunaisoma moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Miongoni mwa habari ambazo nimekusogezea mtazamaji wa Zoomer Online TV kwa siku hii ya leo ni pamoja na habari ambayo inamhusisha C.E.O mpya wa klabu ya Simba ameamua kuanza kazi yake rasmi akianza na ile klabu ya Al Ahaly ya nchini Misri. Lakini pia kubwa zaidi katika habari hiyo ni lile jambo kubwa ambalo linaenda kufanyika na timu hiyo ya Ally Ahaly pamoja na timu ya Wekundu wa Msimbazi. Habari hiyo pia nimekusogezea kwa ukaribu zaidi, lakini pia nimekusogezea habari ambayo inawahusisha wachezaji ambao wameweza kung'ara kwenye kipindi kifupi cha ligi tokea ligi ilipoanza. Wachezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambao wameweza pia kung'ara ama wameweza kuonekana wakifanya vizuri zaidi na baadhi ya mechi ambazo tayari wamekwisha kuzicheza, lakini pia tukiangazia zaidi pointi ambazo kwa sasa timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi inazimiliki pamoja na mechi ambayo tayari zimekwisha kuchezwa. Karibu sana niweze kukujuza kwa undani zaidi taarifa hizi. Tuanze na habari hii inamhusisha C.E.O mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Huyu ni ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez ameweza kutembelea makao makuu ya klabu ya Ally Ahaly yaliyopo jijini Cairo nchini Misri. Barbara ameongozana na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mulamu Gambi kwa lengo la kukubaliana katika kushirikiana kwenye maeneo ya biashara, ufundi na uendeshaji wa wachezaji. Kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi umeeleza safari hiyo imewafanya viongozi wao kuingia makubaliano na kushirikiana ama makubaliano ya kuweza kushirikiana katika ufundi na uendeshaji ama uendelezaji wa wachezaji kwa kujenga kituo cha kukuza vipaji. Hapa nina nukuu: kwa kushirikiana na Ally Ahaly kitajengwa kituo nchini ikiwa ni mara ya kwanza nje ya Misri, yani barani Afrika, ambacho kitaendeshwa na Simba na klabu ya Ally Ahaly. Imeweza kueleza taarifa hiyo ama nukuu hiyo ambayo iliweza kuwekwa katika ukurasa wa Twitter wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia taarifa hiyo imeeleza kuwa wamekubaliana hapo baadaye timu hiyo kuweza kucheza mchezo wa kirafiki ama mchezo huu ambao tunasema ni mchezo wa kupiga mazoezi zaidi, wakijiandaa na mechi mbalimbali ambapo Simba itakutana na Ally Ahaly, mechi itakayochezwa hapa nchini Tanzania. Awali Simba ilipangwa ama walipanga kucheza na Ally Ahaly wakati wa maadhimisho ya Simba Day, lakini ilishindikana kwa wakati huo kwa sababu mipaka ya nchi mbalimbali ilikuwa bado haijafunguliwa kutokana na uwepo wa janga la virusi vya korona. Lakini kwa sasa wameweza kuthibitisha kwamba watacheza na Ally Ahaly mechi ya kirafiki ambayo hii tunaweza kusema ni mechi ya mazoezi ambapo watakuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuendelea na ligi kuu. Na mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni kujuze pia habari ambayo inahusisha baadhi ya wachezaji ambao wameonekana kung'ara zaidi pia katika mchezo ambao au katika michezo ambayo imeanza rasmi, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo mpaka sasa timu ya Wekundu wa Msimbazi imekwisha kucheza mechi tatu pekee na ambapo iliweza kushinda mechi mbili huku mechi moja ikitoa sare ya bao 1-1. Mechi ambazo tayari zimekwisha kuchezwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni mechi ya Septemba 6 ambapo walikutana na EFFC na kuweza kushinda kwa bao 2-1 ambapo mabao yalifungwa na Mzamiru Yasin dakika ya 42 na John Bocco dakika ya 10. Lakini kwa upande wa EF bao lilifungwa na Omar Mponda dakika ya 15. Lakini pia Simba wameshakutana na Mtibwa Sugar ambapo waliweza kutoka sare ya bao 1-1, bao lililofungwa na Mzamiru Yasin dakika 45, lakini pia Likifungwa kwa upande wa Mtibwa wakiweza kuweka bao lao kupitia Boban kwa dakika ya 46. Lakini pia Simba imeweza kucheza pia na Biashara United ikiwa ni tarehe ya 20 Septemba 2020 katika uwanja wa Mkapa Stadium, ambapo Simba iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-0, ambapo goli la kwanza liliweza kufungwa na Clatous Chama dakika ya 10 na goli la pili likifungwa tena na Clatous Chama dakika ya 27, huku dakika ya 52 Meddie Kagere akiweza kufunga goli la tatu na kuweza kuhitimisha mechi hiyo iliyozalisha magoli 4 kwa Chris Mugalu dakika 85 kuweza kuifungia tena klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hizo ni baadhi za mechi ambazo Wekundu wa Msimbazi wameweza kuzicheza mechi tatu, huku wakijichukulia pointi zao 7 wakiwa na magoli 7 pia. Lakini pia mtazamaji wa Zoomer Online TV, Clatous Chama ameonekana kung'ara, lakini pia Mzamiru Yassin, baada ya Mzamiru Yassin kuweza kufunga kwenye mechi mbili, mechi dhidi ya Ihefu FC pamoja na mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo Mzamiru Yassin aliweza kupachika bao. Lakini Clatous Chama naye amekuwa na magoli mawili, lakini ameweza pia kutengeneza pasi ambayo iliweza kuzalisha goli lililofungwa na Chris Mugalu dakika ya 85 walipokuwa wakicheza na Biashara United. Baada ya mechi hiyo ambayo iliwavutia walio wengi ama mashabiki wengi zaidi kutokana na uchezaji ulioonyeshwa na kiungo wa Simba Clatous Chama pamoja na Luis Miquissone, lakini pia Meddie Kagere pamoja na Bernard Morrison, Chama aliweza kufunguka zaidi kuhusiana na mechi hiyo ambayo waliweza kushinda kwa goli 4-0 dhidi ya Biashara United, ambapo kiungo huyo wa Simba Clatous Chama aliweza kusema kuwa hakulenga jambo baya kwa kipa wala beki wa Biashara United ambao aliwapiga chenga na kuweza kufunga bao la pili, na badala yake lengo lake lilikuwa ni kufunga tu. Katika mchezo huo uliofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Jumapili kuanzia saa 1 kamili usiku, Simba iliweza kuibuka na ushindi mnono wa mabao 4-0 huku Chama akifunga mabao mawili na kupiga pasi moja iliyoweza kuzaa bao. Bao la pili ambalo Chama alifunga dakika ya 26 ndilo lililokuwa gumzo, kwani Chama mara baada ya kupokea pasi ya kupenyeza ya Luis Miquissone aliwapiga chenga kwa wakati mmoja beki pamoja na kipa wa Biashara United na kujaza mpira huo kimiani, bao ambalo limeweza kuwa gumzo kwa mashabiki pamoja na wapenzi wa soka nchini Tanzania. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Twitter, Chama aliweza kuandika kuwa hakulenga kuwaumiza wachezaji wa Biashara United kwa staili aliyotumia kuweza kufunga bao hilo. Aliandika hivi: sikuwa najaribu kumuumiza yeyote, nilikuwa najaribu kutengeneza urahisi kwangu kufunga na mguu ninaoupendelea. Aliweza kuandika hivyo Chama, huku akiwaomba mashabiki kutembelea ukurasa wake wa YouTube ili kuona video ya bao hilo na nyinginezo. Wakati Chama akifunguka hayo, mwenzake Luis Miquissone ni miongoni mwa wachezaji 34 walioitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Msumbiji kitakachokwenda kuweka kambi Ureno kuanzia Septemba 30 hadi Oktoba 16 kuweza kujiandaa na michezo ya kuwania kufuzu fainali ya mataifa ya Afrika AFCON ya mwaka 2020 2021. Luis Miquissone ni miongoni mwa wachezaji 9 wa nafasi ya ushambuliaji wanaounda kikosi hicho kinachosheheni ama kilichosheheni nyota wengi wanaocheza soka la kulipwa nje ya Msumbiji. Katika kikosi hicho, kocha Luis Goncalves alijumuisha ama ameweza kujumuisha pia jina la nahodha na mkongwe wa timu hiyo Elias Gaspar Pelembe anayecheza nafasi ya winga wa kulia katika timu ya Bidvest Wits inayoshiriki ligi kuu ya Afrika ya Kusini. Kikosi hicho cha Msumbiji kinaundwa na makipa kutoka UD Songo, lakini pia na baadhi ya nyota wake wengi ambao wanakipiga katika sehemu tofauti tofauti na Msumbiji. Hii ni Zoomer Online TV. Asante kwa wewe ambaye umekuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa habari hii, lakini pia nikushukuru zaidi wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Kwa wewe ambaye hujafanya hivyo, Basi nikujuze tu nafasi ya kuweza kufanya hivyo uko nayo ili kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV na uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Hivyo kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, ni kuombe sana uweze kufanya hivyo mtazamaji wa Zoomer Online TV, nasi tutakuwa na furaha kuona ukiwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Asante.